Karibu mtazamaji wa Manyuz TV katika habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Bwana, kwa siku ya leo nataka tuendelee kuangalia habari za michezo kimataifa. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa pekee katika soka la Ulaya ambako kulikuwa kuna tuzo zinazogawiwa kwa wachezaji waliofanya vizuri msimu huu pamoja na mwaka 2022 za Ballon d'Or. Bwana, usiku ulikuwa umepambwa na shamla shamla nyingi zikiwemo kuhudhuriwa na mastaa tofauti tofauti wakiwemo wa soka, music pamoja na movies. Na kitu kingine ambacho kilikuwa cha utofauti katika ugawaji wa tuzo hizo za Ballon d'Or katika usiku wa jana ni kupewa tuzo wa wachezaji ambao hawakufikirika huenda wangeshinda tuzo hizo katika nafasi ambazo walipangwa. Listi nzima ya wachezaji waliopata tuzo usiku wa jana wakiongozwa na Karim Benzema, mchezaji wa kimataifa anayechezea timu ya taifa ya Ufaransa na timu ya klabu ya Real Madrid, ameshinda tuzo ya Ballon d'Or ya msimu huu wa mwaka 2022 na kutambuliwa kama mchezaji bora wa soka duniani kote, ambapo ni kwa mara yake ya kwanza kushinda taji hilo, ambapo taji hilo lilikuwa linashikiliwa na mchezaji Lionel Messi ambapo alishinda mara 7 akifuatiwa na mchezaji Cristiano Ronaldo kwa kushinda mara 5. Usiku wa jana pia kwa watu weusi, yani wa Afrika, walishangilia pia kutokana na mchezaji Sadio Mane, mchezaji kutokea nchi ya Senegal na ni mchezaji wa timu ya taifa ya nchi hiyo na timu yake ya klabu ni Bayern Munich, ambaye alishinda tuzo ya Socrates inayotolewa kwa mchezaji mwenye matendo ya kujitolea. Tumeona Sadio Mane yapo mengi ambayo amefanya katika nchi yake ya Senegal, ikiwemo kujenga hospitali, nyumba na kusaidia shule mbalimbali. Anastahili kabisa tuzo hiyo Sadio Mane. Na tuzo nyingine imekwenda kwa mshambuliaji wa timu ya FC Barcelona na mchezaji wa timu ya taifa ya Poland Robert Lewandowski ambaye ameshinda tuzo ya Gerd Muller ya mshambuliaji bora wa mwaka 2022 katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Na mchezaji mwingine aliyochukulia tuzo ni kinda huyu wa FC Barcelona Gavi ambaye ameshinda tuzo ya Trophy Under 21, yani mchezaji bora wa mwaka 2022 mwenye umri chini ya miaka 21. Mchezaji mwingine aliyeshinda tuzo ni goalkeeper huyu wa Real Madrid Thibaut Courtois ambaye ameshinda tuzo ya Shin, tuzo ya goalkeeper bora wa mwaka 2022 katika tuzo za Ballon d'Or siku ya jana. Mchezaji mwingine ni mwanadada ambaye anapokea tuzo hii ya Ballon d'Or mara mbili mfululizo katika soka la wanawake, anaitwa Alexia Putellas ambaye ni mchezaji bora kwa mwaka mwingine tena wa 2022. Na tuzo nyingine imekwenda kwa klabu ya Manchester City kutokea England, imeshinda kama klabu bora ya mwaka katika mwaka huu wa 2022 kwenye tuzo za Ballon d'Or. E bwana, hiyo ndo listi nzima ya tuzo ambazo zimetolewa katika wachezaji pamoja na clubs za nchini Ulaya kwa usiku wa jana. E bwana, ni story hapa ambayo nilikuletea inayohusu masuala ya soka kutokea nchini Ulaya. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV ili uendelee kupata stories kama hizi kila wakati. Kama ni mtembeleaji mpya, basi usiache kusubscribe ili usipitwe na kila story. E bwana, tukutane tena baadaye katika vigongo vingine kutokea hapa. Ciao.